Bwana, dakika 90 zimekamilika, zimetamatika. Nipo na pacha wa Simba hapa kusikiza yeye kwa kutazama mchezo wa leo. Pacha, uko vizuri?
Fresh vipi ndugu yangu?
Fresh. Yanga umeionaje leo namna ambavyo wamecheza na JKT?
Yanga bwana, ogopa Yanga inayojenga uwanja. Ogopa Yanga inayojenga uwanja inakuwa ni hatari sana. Brother, Yanga kuna mashabiki wenzangu wengi pamoja na mimi tulitaka Yanga afungwe leo na JKT. So far ilikuwa ndo dua yetu. Tulitamani kumwona anadondosha anatolewa katika CRDB, lakini so far mashabiki wote wa Simba leo tumeumbuka. Dua zetu zimeturudia wenyewe. Na ndio maana nasema ubora wa Yanga wanazidi kuonyesha katika ubora wao. Ogopa Yanga ambao iliyobezwa. Yanga imeenda kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Sasa walisema kwamba Yanga pale katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo kupata matokeo ni ngumu sana, lakini tumeona ameweza kutoka na goli mbili tena amewaforce mpaka wenyewe wanaamua kujifunga wenyewe. Labda pengine Yanga wamekuwa bora upande gani?
Yanga imeamka. Yanga kama unaweza kuona leo, hebu muangalie Pacome Zouzoua. Pacome ameonyesha kiwango bora kabisa. Na Pacome anapokuwa kwenye kiwango chake anakuwa ni mchezaji wa moto kweli kweli. On fire. Pacome leo kafanya kila anachokitaka. Wachezaji wote leo wamepewa kadi kwa sababu ya nani? Pacome. Na ndio maana nasema wanapombeza Pacome wawe na statistic. Huyu Pacome ni mchezaji ambaye anaiheshimisha Yanga. Of course ni mchezaji bora. Unaweza kuona leo Pacome, huyu ndo Pacome ambao wana Yanga wanamjua. Pacome kama mchezaji tena, imani leo ndo kama mchezaji bora eh? Pacome alistahili leo kuwa mchezaji bora. Of course Pacome kaonyesha kila kitu, dribbling, jinsi anavyopasi, unaweza kuona katoa assist. So far ni mchezaji ambaye wana Yanga wanajivunia, ni mchezaji bora kwao.
Pengine unaweza kumzungumziaje Mudathir Yahya ambaye amefunga goli la pili?
Mudathir Yahya basi ni mchezaji bora leo, bahati pengine ilikuwa piga trick leo. Unaweza kuona akosa magoli mawili au matatu ya wazi kabisa, lakini amepata goli moja, ili favor imewabeba wana Yanga. Lakini mchezaji bora ambaye Mudathir Yahya basi anazidi kutuziba midomo. Tulimbeza tukasema ni mchezaji wa kawaida, lakini kila akiingia anaonyesha kitu tofauti.
Nini ambacho kimewafanya JKT waweze kujifunga wao goli?
Unajua unapocheza na Yanga utazuia, mwisho wa siku utachoka. Sasa kama Pacome anachokifanya hiki, unavyohisi unavyoona Pacome wachezaji wanamfuata wawili wawili, bado wanamchezea rafu. Utazuia, utachoka, unaambiwa heri ukutane na timu yoyote lakini sio Yanga Afrika. Yanga ambayo inataka kujenga uwanja. Unaweza kuona Yanga watu wengi waliibeza, wakaidodosha, lakini imeenda kutuziba midomo mashabiki wote ambao tulioibeza Yanga.
Umesema kwamba baadhi ya mashabiki wanasema Allan Okello ni mtu ambaye anacheza kwenye mechi ndogo na anapata matokeo, lakini mechi kubwa kama zile hawezi kupata matokeo. Pengine kwako wewe, namna ambavyo mtazama leo, Allan Okello nini kimemkumba asiweze kufuta?
Sasa unapoizungumzia Yanga wako tofauti kidogo na sisi. Hawa Yanga wamtegemee mchezaji mmoja mmoja. Unaweza kuona leo Okello hajaperform vizuri, lakini kaamka nani? Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya basi kacheza vizuri. Unaweza kumuona nani ule beki wao Ibrahim Bacca eh? Unaona jinsi alivyokuwa mpira wa chini ule. Yani so far Yanga bwana asipocheza huyu vizuri mwingine ataibuka. Ndio hiyo sasa, ndio maana timu bora. Timu bora huwa imtegemee mchezaji mmoja mmoja kwenye individual player. Bado Yanga wako vizuri, na ndio maana nasema tunapoidodosha Yanga, hebu tutumie fact. Sisi timu yangu unaweza kuona naimbwa Chama. Akichama Chama Libasse Gueye haonekani, lakini hawa wenzetu leo Pacome, kesho Allan Okello, kesho kutwa atainuka Dube. So far ndio tofauti wa Yanga na Simba unapoanzia. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Sawa sawa. Wengi walitarajia kuona pengine Bakari Nondo Mwamnyeto akirejea mchezoni kwa sababu ya kumfanya kukaa vizuri katika fikra, lakini hajaweza kuwekwa hata kwenye benchi. Unadhani nini kimefanya wamwache?
Unajua, unapoizungumzia Yanga ni timu ambayo haitaki mazoea. Yanga unapoletea dharau ama unaponyanyua mabega, so far inakuadabisha. Unaweza kuona Edmund John kwenye mechi ya Zanzibar, nakumbuka ile alimchezea vibaya nani Chama. Of course ilitunufaisha ile penalty, ingekuwa ni nani huyu Ibrahim Bacca au ingekuwa Pacome asingeleta utoto kama ule, na ndio maana adhabu anaopewa nani Edmund mpaka leo hajacheza. Vile vile sijashangaa kuona Yanga wanampa adhabu nani huyu Mwamnyeto. Of course Mwamnyeto juzi aliukwepa mpira, Mwamnyeto alijifunga. Ndio maana nasema Yanga hawataki mazoea. Yanga wanapoletea dharau inakuadabisha kwa vitendo. Utofauti wao na sisi hapa ndo unapoanzia, hawacheki na yote.
Kwa hiyo ulitegemea kumwona Diarra akichezeshwa tena?
Djigui Diarra nimeona mashabiki wengi wa Yanga wamemwambia ukweli. Kwa aina moja nyingine Djigui Diarra amejitathmini. Amejua kama hawa wananchi Ni timu ambayo haina mazoea. So far Diarra umeona leo muda wote anasali, muda wote anaomba Mungu, manake nini? Amejifunza. Djigui Diarra leo ujue anapokuwepo Djigui Diarra ndani ya goli la Yanga, so far hata mabeki hawa wanakuwa wanajiamini. Unaweza kuona leo ile Frank Assinki amecheza vizuri akiunganishwa na nani? Na Ibrahimu Bacca. So far uwepo wa Djigui Diarra, Yanga wanapata amani. Mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wa Yanga, kipa wamepata. Huyu ni kipa bora kabisa.
Yule Kouassi wa zamani ndio yule amerudi sasa hivi.
Kwanza mimi sitarajii kumuona huyu Israel Mwenda anacheza kwa kiwango anachokionyesha huyu nani anaitwa Yao Kouassi, Yao Jeshi, wanamuita Jeshi. So far ni jeshi kweli kweli, mchezaji hatari kweli kweli. Unaweza kuona anapiga cross vizuri, dribbling, jinsi anavyokaba. Yao Kouassi unaweza kumfananisha mchezaji gani hapa Bongo? Mimi sijaona. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Huyu Yao Kouassi ameenda kutuziba midomo mashabiki wote tulombeza. Yeah.
Ni kweli wanaosema Yanga imeshuka kiwango, kwa kweli unaitazama kweli Yanga imeshuka kiwango?
Unajua hizi propaganda mimi siziungi mkono. Unaposema kwamba Yanga ameshuka kiwango, anaongoza ligi nani? Of course wao. Anaongoza kwenye assist nani? Wao. Unatumia kigezo gani kuidodosha Yanga? Na ndio maana nasema timu yote ambayo inakutana na Yanga kwa sasa hivi ni kuadhibiwa tu. Yanga anaenda kuwaziba midomo mashabiki wote waliowabeza. Brother, hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, Yanga afungu mechi yote. Hata sisi pia Simba sijaona timu ya kutufunga. Brother, Yanga wanashinda mechi zao zote na sisi Simba tutashinda mechi zetu. Hasa hapo kwenye total average bado Yanga wanachukua kombe kwa pointi 2 kabisa.
Sawa, tayari leo zimepita timu mbili ambapo ni Young Africans na Coastal Union. Kesho ni Simba dhidi ya TRA lakini na Azam dhidi ya Mashujaa. Pengine kesho unaonaje mchezo wa kesho kati ya Simba na TRA?
Unapoizungumzia TRA ni timu ambayo sasa hivi imekuja kwenye upinzani moja kwa moja. So far inatishia amani nafasi ya nani? Ya Singida. Inaleta upinzani ule wa kweli. Kuna Chobwedo yule mchezaji mzuri kweli kweli. Kwa so far mimi nikiangalia timu yangu nataka ipambane. Hawa TRA sio timu ya kuibeza. TRA twende tupambane kama nyuki amefanya amejeruhiwa, tukiingia kuto kuiheshimu TRA, mimi naona inaenda kututoa kabisa. Tuingie na heshima brother. Hawa TRA washafanya mengi, wamempiga Azam chuma 4, si ndio? Hawa Azam na Simba kwenye quality haina tofauti. Na ndio maana nasema ukiona mwenzako ananyolewa, wenzako tia maji. Tupambane na TRA kama tuenda kupambana na Yanga. Tukienda kwa kumbeza anaenda kututoa kabisa.
Mnamhitaji Yanga bado hamjamalizana naye.
Yanga so far mimi ukiniuliza mimi jamani tu wa kweli kabisa. Mimi sijaona timu ya kumfunga Yanga kwenye CRDB. Of course Yanga ataingia finali. Na sie Simba nao tukipambana kumfunga TRA, so far tutakutana. Brother, sasa ndo quality mbili itaamua. Na mimi juzi jana ile juzi nimeona bosi wao nani yule anaitwa GSM.
GSM.
Bosi GSM huyu bwana anasema kwamba Yanga bingwa. Brother, alipotokea anze kusema GSM Yanga bingwa amefanikiwa. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba tulitamani tupate ubingwa kwa msimu huu. Of course baada ya Yanga kufungwa na Dodoma, lakini kupitia kauli ya huyu mwamba GSM bosi wao kasema kwamba Yanga bingwa, ameenda kukata matamanio yote kabisa.
Kocha, mimi nikushukuru sana.
Asante.